Usikii, hata ukisema one term, hata useme two term, hakuna siku utaenda eti kwa duka, ama hata ukisema one term ama useme two term ama Ruto arudi ama kukuje president mwingine, hakuna siku eti utaenda kwa duka upatiwe kitu free, ama hakuna siku utaenda upate eti serikali ndio imekulipia nini, ndio imekulipia rent ama imelipia watoi wako nini, inaitwaje, school fees. Utapata tu maisha imebaki tu ni ile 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 maisha tu yani yenye ulikuwa tu umezoea. Utapata maisha haiwezi change, maisha yenye ya watu wenye tu change utapata tu ni ya wanasiasa. Juu kama mtu ako ameelectiwa kwa position fulani, utapata tu ni huyo tu, huyo tu ndio amesaidika. So venye mi hucheki ni wanasiasa tu wao husaidika kwa hizi siasa, lakini saa maisha ya Mkenya inabakingi tu kuwa yani ni ile ile tu, hmm? Unapatanga tu hata Ruto atoke, gap ya tajiri na maskini itazidi tu kuwa ile ile tu. Hakuna eti time utapata eti maskini amekuwa tajiri ati juu Ruto ametoka. Unacheki? Sasa hiyo ni kitu ingine mbaya sana. Unapata tu maisha itabaki tu kuwa ile ile, hata tujaribu kufanya nini sisi tukiwa Wakenya, eh? Saa hizi siasa tukiulizana ama tukiambiana tu kweli zinatusaidianga aje? Eh, siasa zinatusaidianga aje? Tuongeeni tu kweli Wakenya. Hata kukuje president mwingine kama hayuko kazi, utaishi tu kuwa unemployed unless uende uanzishe, Mungu akubariki na kazi yako na pesa zako. Lakini sasa unaweza pata isipokuwa tu Mungu asaidie Wakenya, hakuna mtu eti atakuja kuletea unga kwa nyumba yako. Hata ya msaada watu waambie inapatikana kwa chief, eti watu wa kijiji fulani ama watu wa place fulani waendee chakula wapi huko. Kwa hivyo hakuna wakati utapata siasa zinatusaidia, zinasaidianga mapoliticians na ni kutoka kitambo, si ati hizi mambo zilianzia eti juzi, ni kutoka kitambo, kutoka tu wakati mkoloni alitoka tu hivi Kenya. Unaona wakati tu mkoloni alitokanga Kenya, wenye walichukua tu uongozi wali inherit tu hiyo kitu ya kucolonize watu, unacheki, hawakupatia watu freedom, unacheki, eh, waliendeleza tu zile mambo zilikuwa zinakasirisha nini Waafrika, hizo tu. Kama ni mashamba, Kenyatta walichukua mashamba wakajigawia. Kama ni nini ingine, mashamba, pesa, kuoppress watu, walichukua tu ile system tu ilikuwa ya mzungu, wakailetea tu Waafrika wakabaki nayo, unacheki, eh. Kwa hivyo hakuna kitu eti itawahi badilika hata mchague nani. Hiyo kitu nilikuja kujua juu hata mi nitafikiria sitaenda kutafutia mtu mwanasiasa kazi mimi tu. Tunaendanga tunawapigia kura, lakini unapata ni wao tunakuanga tunasaidia na ni wao tunakuanga tunatafutia kazi. Unaenda kutafutia mtu kazi, unashinda hapo ukiimba sijui eti nitachagua mwanasiasa fulani, na ukimchagua tu akifika pale unaona saizi wakitafuta kura hawakuangi wameweka magari zao tint, lakini saa wacha ile siku itafika eti ni ya uchaguzi, wacha ile siku utamchagua utapata ati ameenda tu pale amechukua gari ingine mpya na ameiweka nini, na ameiweka tint. Kwa hivyo atakuwa akikupita akiwa mambio ati wacha nifike tu place fulani nitakuongelesha. Hata saizi hawakuongeleshangi juu ako na hadi bodyguard. Unaona, juu chenye yeye alikuwa anataka alipata, na hivyo ndio kunaendanga.
Mwanasiasa akipata chenye yeye alikuwa ametaka ni hivyo ametosheka, na ni kila binadamu. So mi hakuna mwanasiasa eti naeza tambua.